Karibu mpenzi mtazamaji wa Alama Global popote pale ulipo. Kipindi hewani siku ya leo ni habari na uchambuzi, na siku ya leo studio nipo na mgeni ambaye nitashirikiana naye mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu mtafahamu. Kabla tuendelea mbele zaidi, ni tutajadili kuhusiana na barua ya Tundu Lissu ambayo imefikishwa mahakamani katika mahakama ya rufani. Na kabla tuendelea mbele zaidi, nitamkaribisha mgeni wangu ili aweze kujitambulisha na kisha nitaendelea naye mbele zaidi. Karibu.
Naam, majina yangu naitwa Alex George Mwamtobe, ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa ndani na nje ya nchi.
Naam.
Vile vile ni mchambuzi wa masuala ya vita vya kimkakati.
Sawa sawa, asante sana. Karibu sana.
Asante, asante.
Naam, ni kwa jambo la kwanza nimefurahishwa sana na uwepo wako siku ya leo studio.
Asante, asante.
Kwa mtazamo wako barua ya Tundu Lissu kwa mahakama ya rufani ina maana gani katika muktadha wa kisheria na kisiasa?
Nafikiri ni haki kwa mujibu wa sheria ya nchi, ni haki kutoa malalamiko yake pale anapoona kwamba kuna haki ambayo anahisi hatendewi. Nafikiri kama tuliwahi kuzungumza siku moja hapa, tukasema wakati ile kesi inaahirishwa, tukazungumza tukasema kuna namna pengine jamhuri inataka kuchelewesha hii kesi kwa sababu sio mara ya kwanza.
Ndiyo. Sawa sawa.
Mwaka jana walisimamisha kesi kwa namna hii, lakini tutaona kwamba zilipita siku kama 80 hivi mpaka kesi ikaitwa tena. Lakini sasa hivi tunazungumza leo, nafikiri ni mwezi sasa umeisha toka hili shauri liahirishwe pale katika mahakama kuu na kuelekea katika mahakama ya rufani.
Sawa sawa.
Na wakati ile kesi inaahirishwa, Tundu Lissu alisikika akisema kwamba hii rufani wanaokata kisheria haina mashiko yoyote, lakini nafikiri wanajaribu kumchelewesha, akatumia neno kwamba kumchelewesha huyu mtu ili aendelee kusota kule magereza. Sasa baada ya kuona sasa muda unaenda na ni mwezi sasa, pengine wanaweza akafika kule kule ambako alikuwa amekaa siku 80 mpaka 90, akaona sasa ni busara aandike barua kwenye mahakama ya rufani ili aweze kuwakonvinsi wahakikishe wanaharakisha kesi yake iendelee kusikilizwa.
Sasa.
Na madai yake aliyozungumza pale, amesema kwanza, mimi huko niliko ninaumwa, lakini siko sawa.
Siko sawa. Sawa.
Lakini tutakumbuka kwamba Tundu Lissu baada ya kushambuliwa, baada ya kupigwa zile risasi na kuharibiwa mwili wake, alikuwa na matibabu ambayo alikuwa anaendelea nayo, na hata alipokuwa nchini kuna muda mwingi tulikuwa tunamuona akirudi kule Ubelgiji, na hata alikuwa akiulizwa anaambiwa kwamba mimi nakwenda kumuona dokta wangu kwa sababu ninaendelea na matibabu.
Sawa sawa.
Kwa moja ya kitu ambacho nimekizungumza kwamba ninahitaji matibabu ya kina, acha matibabu yale ambayo pengine wanaweza akampatia kule yale madogo madogo, lakini anahitaji kuonana na daktari wake ambaye anahitaji kumfanyia uchunguzi ili aweze kupata matibabu yake ya kina. Kwa kaweza kuiandikia mahakama ya rufani ili ipush ile kesi ili kesi yake iendelee kusikilizwa.
Sawa sawa. Hatua hii inaweza kuathiri vipi taswira ya mahakama na imani ya wananchi katika mfumo wa haki?
Wananchi wanaweza wakaendelea kukosa imani na mahakama kwa sababu wakati naahirishwa ile kesi nilizungumza hapa, nikazungumza kwamba kuna kesi nyingi ambazo zimekuwepo za namna hii, lakini nikawekea mfano kesi moja ya Madereka ambayo ile kesi sio, yani haikuchukua muda mrefu sana.
Sawa.
Baada ya ile kesi kuahirishwa kwa mfumo kama ule, ilichukua wiki moja tu, jaji mkuu aliweza kuipangia kesi, majaji wa kuweza kuisikiliza ile kesi. Sasa na mimi nikatarajia kwamba baada ya ile tukio na jaji mkuu alitoka hadharani akakemea kwamba mahakama lazima zifanye kazi zake kwa mujibu wa sheria, nikategemea kwamba pengine jaji ataweza kulipushi haraka ili aweze kupanga majaji wa kuweza kusikiliza ile kesi ya rufani ili iweze kusikilizwa kwa haraka, then iweze kurudi kwenye mahakama hii, mahakama kuu, ili kesi ile ya uhaini iendelee kwa haraka zaidi na mtu aweze kutendewa haki.
Asante. Na mpenzi mtazamaji wa Alama Global na msikilizaji wetu pendwa, kama ulivyoweza kumsikia Alex Mwamtobe anasema haki kwa wananchi pia wanaweza wasione haki bila shaka.
Naam.
Naam, je, kuna mifano mingi ya kesi ya wanasiasa iliwahi kutuma barua katika mahakama ya rufani?
Ni kawaida yani hizi ya kuandika barua mtu anapokuwa atendee haki sio mara moja.
Hii ni kawaida na sio rufani tu, ni mahali popote pale, sio kesi ya, yani sio kesi ya kisiasa na wala kesi ya aina yoyote ile, lakini ni haki kwa mtuhumiwa yoyote yule anapokuwa magereza au nje ya magereza, ana haki ya kuandika barua ili kuweza kutoa dukuduku lake.
Za kisiasa.
Hiyo ni mahakama ya rufaa au mahakama kuu, mahakama yoyote ile, ni haki ya mtuhumiwa yoyote yule. Kama tulivyowahi kuzungumza siku moja tukasema mahakama mara nyingi ni uwanja huru, ile ni free ground, ni mahali ambapo matokeo yake huwa ya mara nyingi sana huwa yanasikilizwa.
Na matokeo yake yalikuwa vipi?
Ni mara nyingi sana ikitokea kama hivi huwa yanasikilizwa, kwa sababu tayari yule mtu anakuwa na hoja zake za msingi, kwa kwamba pengine wanakuwa wamejisahau, lakini anakuwa anaandika barua kwa sababu tayari anaziainisha zile haki yake.
Okay.
Ni moja ya haki zake za msingi za pamoja na haki za binadamu, sababu yuko kule anaendelea kuteseka, hayuko nyumbani kule na anaumwa, akasema anaumwa na anahitaji matibabu ya kina.
Na naumwa sawa sawa. Na
Acha tu kuumwa kwamba labda anaweza akapeleka dokta pale pale au akanunulia nini vitu gani, kwamba labda kule magereza kuna dawa.
dawa.
No, huyu ni mtu ambaye ni mhanga, alishambuliwa risasi nyingi, alipona kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu.
Anatibiwa.
Ana daktari wake ambaye huwa anamfanyia uchunguzi huko nje ya nchi, ambako pia ni nafikiri ni Ubelgiji.
Sawa sawa.
Kwa hiyo anapozungumza kwamba anahitaji matibabu ya kina, ni pamoja na kwenda kumwona huyo daktari wake. Sasa anajaribu kuiambia mahakama ya rufaa kwamba ijaribu kumtendea haki ili iweze kuharakisha ile kesi yake ambayo iko mikononi mwao, hasa jaji mkuu ambaye sasa ndio tunatarajia kwamba aweze kuipangia ile kesi majaji ili waweze kuisikiza kwa haraka ili iweze kurudi huku ambako ilikuweko kwenye mahakama kuu, haki iweze kutendeka, ili mtu kama ni kupatikana na hatia kama anavyokuwa anazungumza, basi ionekane kapatikana na hatia, lakini kama anaachiwa huru basi aachiwe huru ili aweze kuendelea na matibabu yake.
Okay. Sasa na kwa mtazamo wa kisiasa na kijamii, kuendelea kwa kesi hii kutaathiri vipi taswira na mustakabali wa siasa za upinzani kwa ujumla?
Kesi inatakiwa inapaswa iendelee ili hatima ijulikane. Hii kesi tunazungumza, mfano kesi ya uhaini tu, sasa ni mwaka inaenda, ni muda sasa unaenda, ni mwaka umeisha, na nafikiri kuna baadhi miezi 12 sasa hivi.
Kwa makosa ni miaka sasa ni miezi 12 au 12 sasa.
Na juzi kati hapa nimemsikia dadangu Halima Mdee pia amejaribu kuguswa, ni muda mrefu hajazungumza, lakini juzi kajaribu kuguswa, kalizungumzia hili. Nafikiri sasa unayo binadamu umeweza kumwingia kwamba huyu mtu sasa anateseka magereza kule, kule hayuko nyumbani. Sasa anapaswa haki yake itendeke. Kama ni kukaa basi amekaa vya kutosha. Nafikiri ni wakati sasa, naam, ni wakati sasa mahakama iweze kumtendea haki ili iweze kuisikiliza kesi yake.
Muda mrefu.
Kama anapatikana na hatia basi ionekane kapatikana na hatia, lakini kama hana hatia basi aachiliwe huru. Lakini Dr. Slaa pia nimemsikia akizungumza kwenye Sauti ya Tanzania, akizungumzia pia hii kesi kwamba ni kesi ambayo yule mtu anapaswa kutendewa haki kwa sababu kunaweza kukaa na njama kwamba aweze kupatikana na hatia, kwa sababu walizungumza kwamba anataka aingiziwe ile kesi ya tarehe 29. Lakini ni kesi ambayo imevuta minong'ono mingi. Tumemsikia Mwamposa akisema kwamba inaweza kafika mpaka 2030. Kwa hiyo sasa ni vitu ambavyo vinaendelea kuwatia hofu wa Tanzania kwamba kwa nini huyu anazungumza hiki, anazungumza mpaka kina Mwamposa wanajitokeza wakijifanya kama wanatoa ni unabii, lakini inaweza ikawa na siasa ndani yake.
Na wanaumia kwa ujumla.
Naam, naam.
Naam, asante sana. Na una mchango upi ambao ungetamani kuelezea zaidi kwa watazamaji na wasikilizaji wetu wa Alama Global ili waweze kuelewa kwa undani zaidi?
Hoja yangu ni moja tu kwamba chombo kilichobaki na imani kwa Watanzania basi ni mahakama. Mahakama inapaswa kuendelea kuilinda imani yao ambayo wananchi wako nayo. Mahakama ikipoteza imani kwa wananchi, madhara yake sio mazuri sana, ni makubwa sana.
Kwa wananchi ni makubwa.
Kwa hiyo ninaendelea kuiomba mahakama ilinde angalau imani iliyonayo ambao wananchi ambao wamebaki nayo kidogo kwao. Kwa ijiepushe na vitu ambavyo vinaweza vikaonekana kama ni siasa inaingia, kama ni maagizo yanaingia kwenye mahakama. Ijiepushe na hizo hisia ambazo wananchi wanakuwa nazo, iweze kutenda haki kwa kila mtu, Kama nilivyozungumza kwamba ile ni uwanja huru, kwa hiyo ionekane sio kwa maneno tu, ionekane kama ni uwanja huru, ili ile imani kidogo walionayo wananchi waendelee kuilinda.
Naam, asante sana.
Naam.
Na mpenzi msikilizaji wa Alama Global, ulikuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho, Rebecca Esmond, na usisahau kusubscribe, kucomment na kushare maoni yako hapo chini. Nikutakia wakati mwema na siku njema. Asante.